Je, unataka kutoka kwenye umaskini na ufukara au unapitia hali yoyote mbaya ya kiuchumi na unataka kukua kiuchumi na kimaendeleo? Basi hii ni njia ninayokwenda kukuelekeza ni namna gani ya kuondoka kwenye umaskini na ufukara na kuanza kupata pesa na kuwa na bahati ya pesa na mvuto wa pesa. Jumatatu hii ufanye dawa hii ili wiki yako iende kuwa yenye mafanikio na yenye baraka na utakuwa na bahati na mvuto wa pesa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Moja, bila kupoteza muda, tutakwenda kwenye somo letu la leo, njia ya kupata pesa na njia ya kufungua njia zako za kiuchumi kwa kupitia dawa hii rahisi na kwenda kukuelekeza hapa. Kama unapitia vifungo vya kiuchumi na mambo yote unayoyafanya yanakuwa hayaendi, hii njia itakwenda kukurahisishia na kukufungulia njia zako zote za kiuchumi na utaanza kuona miujiza ikitokea kwenye maisha yako na kwenye uchumi wako. Tafadhali usipuuze, na pia naomba uwe na imani katika process nzima ya kufanya dawa hizi ambazo ninakuwa nazielezea kwenye channel yangu. Imani ni kitu cha muhimu wakati unafanya kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo naomba muwe na imani, na hapa naenda kuanza kuwaelezea namna ya kufanya dawa hii ili muweze kuondoa vifungo, kujifungua na pia kuweza kupata pesa na kuwa na bahati ya pesa kwenye maisha yako na kwenye nyumba yako kwa kufanya kitu hiki kirahisi na chepesi. So unahitajika kuwa na vitu hivi muhimu wakati unakwenda kuanza kufanya dawa hii ya kupata pesa. Kwanza utahitajika kuwa na kahawa. Hii ni kahawa iliyosagwa, yani ya unga, na pia utahitajika kuwa na sukari. Haya ndio mahitaji mawili muhimu ambayo tutakiwa kwenda kuwa nayo wakati wa kufanya hii dawa yetu ya leo. So baada ya kuwa na haya mahitaji yako mawili, utachukua sukari yako, utaichanganya pamoja na hii kahawa. Sio lazima uchanganye yote, kidogo tu kama nilivyochanganya mimi hapo kwenye picha. Na baada ya hapo utaichukua hii kahawa na sukari na utaweka kwenye kiganja chako cha mkono wa kushoto. Sukari na kahawa kwenye mkono wangu wa kushoto kama nilivyowaambia, nitakwenda kufanya kama mnavyoona, nitakuwa kama ninaikoroga kwenye kiganja changu. Na wakati unafanya hivi, inatakiwa uwe unanuia kuondoa vifungo vyote vya kiuchumi kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, na unakwenda kuzivuta pesa zote zilizoko kwa ajili yako kwenye maisha yako zije mikononi mwako. Na kama nilivyowaambia, zoezi hili inabidi ufanye siku ya Jumatatu, ni siku nzuri ili wiki yako yote iende kuwa wiki ya baraka na yenye mafanikio. So utakwenda kukoroga kama ninavyofanya hivi na kidole chako, huku ukinuia kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako. Sana sana pesa ndo nacho zungumzia. Kwa hiyo utakwenda kusema pesa zije kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, nisikaukiwe na pesa. Ufukara na uondoa kwenye maisha yangu, na upungufu wowote wa pesa na uondoa pesa zije kwangu. Utanuia mara nne, utarudia mara nne kunuia, huku ukifanya kama ninavyofanya hapa, huku ukikoroga koroga hii sukari na kahawa kwenye kiganja chako. Ndo wakati huu unatakiwa unuie chochote unacho kitaka. Na baada ya kumaliza hapo, utakwenda kunawa, yani utajisugua mikono yako kwa hii sukari na kahawa, huku ukiendelea kunuia. Kwenda kunawa mikono yako kama unavyoona hapa, utanawa mikono yako huku ukijisugua na ile kahawa na sukari, huku ukiendelea kunuia, kufungua njia zako zote za kiuchumi, kufungua njia zote za mafanikio kwenye maisha yako. Utanawa huku ukisugua mikono yako kwa sukari na kahawa, huku ukinuia mambo yote yaende vizuri, vifungo vyote vya kiuchumi, mambo yote mabaya yaliyopo kwa ajili ya uchumi wako yote yaweze kuondoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwanzo wa wiki ukifanya hivi, wiki yako yote itakuwa yenye mafanikio, Utapata pesa zitajidabu mara mbili, uchumi wako utakuwa. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza ufanye siku ya Jumatatu. Hakikisha kila siku ya Jumatatu unafanya hivi. Hii itakwenda kukuonyesha miujiza. Ukifanya hivi kwa imani utashangaa mambo yako yanaanza kuwa vizuri, uchumi wako utaanza kufunguka na wewe utakwenda kuwa na mafanikio makubwa. Fanya ukiwa na imani. Nasisitiza imani ni kitu cha muhimu na kunuia. Kila unachofanya unuie kila unachokitaka. Na hapo nakuwa nimemaliza kunawa mikono yangu. Na hapo ni mwisho wa somo letu la leo. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya, na pia usisahau kulike na kushare ili na wengine waweze kufaidika na masomo yetu tunayoelekeza hapa. Asanteni sana kwa kuangalia.